Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, basi habari ambayo tunayo kwa kifupi tu ni kwamba ndege iliyotumika jana ya rais kwenda nchini Madagascar kufata dawa ya mitishamba inayodaiwa kuwa inatibu ugonjwa wa coronavirus COVID-19 COVID organic imebadilishwa matumizi na kwamba haitogawiwa tena, na badala yake kwamba dawa hiyo ni boksi 13 tu ambazo zitafanyiwa utafiti na zitafanyiwa majaribio na taasisi mbalimbali za utafiti wa tiba za asili na mitishamba nchini Tanzania, wakiongozwa na NIMR pamoja na Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, unaweza ukashare habari zetu, ukasubscribe, ukalike na ukatoa maoni yako kuhusiana na habari hii. Lakini kitu ambacho kinashangaza kidogo tu ni kwamba ambacho tutakizungumza baadaye katika meza yetu ya duara ya ATV Africa, ambapo huwa tunapata muda wa kujadili jambo kwa kina zaidi, ni kwamba tutaangalia namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotumia kodi za wananchi, kama inaweza ikatoa ndege ya rais na ujumbe mzito kwenda kufuata boksi 13 tena za kufanyiwa majaribio na si boksi za kuwapa wagonjwa ambao tayari wanateseka na ugonjwa wa coronavirus.
Na ndio maana hata sisi hii tumepewa chupa mbili tu. Ni dawa ambayo anagawa rais mwenyewe, na hata kule kwao haigawiwi hovyo hovyo. Sasa mengine wataeleza wataalamu, lakini kwa sababu sisi ni watu wa uwazi na ukweli, mzigo wote nimeuleta. Tunaanza na box la kwanza la ambao sasa itakwenda maabara. Ni hizi dawa, naomba tusaidie kufungua muone. Sasa sijui kamera zitaona, muone. Naomba watu wa kamera mje, au tutashusha chini hapa na baadaye tutafunga. Hizi ndio dawa ambazo sasa zitakwenda kuchanganywa. Acha tu hivyo usha. Hizi hapa. Mmeziona? Na wewe njoo tu, sogeza kamera. Njooni hapa kama wale wenye kamera muone. Hizi ni kwa ajili ya kinga. Na zimekuja katika mfumo huu wa majani. Unaona? Kazi ya wataalamu wetu sasa ni kwenda maabara. Baada ya hapo sasa ni kuanza kuzichanganya. Wakianza kuzichanganya wapate solution ya kuanalyze, watarudi kwenye reference hii. Na matokeo yake sasa wataeleza wao wenyewe. Mimi kazi yangu ni kuonyesha.